Karibuni sana Kiswahili ni Rahisi. Subscribe. Leo tutazungumzia ala za sauti. Kwanza tuanze na utamkaji wa sauti za lugha. Sauti ya lugha ya mwanadamu hutamkwa pale ambapo viungo mbalimbali vya mwili wa binadamu hutatiza hewa inayoingia mapafuni na kutoka mapafuni kupitia chemba ya pua au chemba ya kinywa. Viungo hivi vya mwili wa binadamu huitwa ala za sauti. Je, ala za sauti ni zipi? Ni viungo vya mwili wa binadamu vinavyofanya kazi ya utoaji wa sauti. Ala hizi ni kama vile mapafu, koo, ulimi, meno, pua na paa la kinywa. Hebu tutazame ala za sauti kwenye kichwa hiki cha binadamu. Nataka tuangalie paa la kinywa, sehemu baada ya meno. Kwanza kuna ufizi unaofuatwa na kaka ngumu, kisha ndani kabisa ni kaka laini. Ala hizi za sauti zimegawanyika katika makundi makuu mawili ambayo ni ala tuli, passive speech organs, na ala sogezi, active speech organs. Ala sogezi ni zile ala za sauti ambazo husogea sogea wakati mtu anapozungumza. Kwa mfano, ulimi na midomo. Nazo ala tuli hazisogei sogei wakati mtu anapozungumza. Ufizi, kaka ngumu, kaka laini na meno ni ala tuli. Tuangalie picha hii kuona bayana ala za sauti zilizo ndani ya kinywa. Je, unakiona chemba cha pua kule ndani ya pua? Ni alama I. Ufizi, kaka ngumu na kaka laini zinafuatana cha, fa na ga. Usisahau chemba cha kinywa ni ndani ya kinywa. Subscribe na ulike video yangu. Shukran sana kwa kunisikiliza.